Hivi baby,
Mimi
hivi kwani unanipenda mimi? Sure.
kweli
Mimi sometimes natamani yani muda wote tuwe wote pamoja.
si nimekwambia niache shule.
Shwari tena. Kwa sababu gani?
Sije ukaa na wewe hapa ndani.
Ah, nashukuru kwa hilo. Lakini yule shoga yako kule mimi namuonea huruma ujue.
Na nini?
Kule sebuleni kuna mbu sana.
Wewe utalala naye wapi tena?
Mimi nilikuwa na shauri tu. Angekuja humu ndani tungelala naye.
Tungelala naye.
Eh, sasa sana huku sisi tunalala huko.
Huyu mwanaume kuja alalaje na sisi kitandani?
Wewe umedoubt sana.
Tunawezaje kulala watu watatu?
Sasa yeye sana analala huko mwisho afu sisi tunalala huko.
Tunajenga picha gani hapa?
Ila hamna. Lakini mimi tu nilikuwa naongea tunatania, sio kwamba niko serious, sio kachukulia serious.
Wewe unatania. Ngoja nasikia usingizi.
Kwa hiyo nataka mimi nikae peke yangu, naongea na nani sasa?
Umenihangaisha sana.
Ila nakupenda sana. Unalala baby.
Usingizi.
Baby. Baby.
Shemeji vipi?
Nisikilize nikwambie. Mimi ndani mimi nimekosa usingizi kabisa. Nimeshindwa kulala sababu yako.
Hapana shemeji, wewe unatembea na rafiki yangu.
Sikiliza nikwambie, huyu rafiki yako huyo, yaani mimi simpendi, ni yeye mwenyewe shobo tu. Mimi ninayekupenda ni wewe.
Mimi sitaki shemeji, hapana.
Nisikilize. Unajua hapa nje hapa nateseka, naomba tu unisikilize, mimi nakupenda.
Hapana.
Nitakufanyia kila kitu.
Sitaki. Sitaki shemeji.
Shemeji, naomba unisikilize. Mimi nakupenda shemeji.
Hapana.
Chechechele oya we machepere anaitwaga nani? Kiboko yao mtani, huyo Lava Boy, ukweli hauwezekani. Lava Boy ngashtuka mbali pusha na sadari akaliwe mbali Lava Boy mtu hatari, akipita tu kama umeme fisikali zote zinamtambua, akikufuata wala usemi no. Lava Boy no machuma chapua, anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda
Oya wewe. Vipi sasa?
Wewe mnacheleweshana hapa mbele za watu.
Nini sasa? Tunacholeshana nini sasa? Kwani watu mimi mdudu, wewe unafikiri kuna namwandafia mimi hapo unapoona wewe kuna mtu mimi namuogopa? Eh? Afu mwenyewe mimi unanijua, unajua mimi sinaga sura ya kufoza, yaani ya kuogopa ogopa kizembe, unajua.
Wewe
Mimi hakuna nachoandafia, wewe mwenyewe unanijua harakati zangu au ndio nini ulichokifanya jana maana yake nini sasa?
unataka nini?
Kwa nini mimi naika mazingira fresh nataka ingie mtaani afu mwisho wa siku ingie mtaani maana yake.
Nimechelewa kutoka shule.
Umechelewa kutoka shule, kwa unataka uniambie saa 6, saa 7 mpaka saa 12 jioni wewe bado uko shule tu unasoma nini muda wote?
Najisomea.
Unajisomea nini?
Bwana mimi
Alafu mimi naongea naona nijibu jibu unavyojua. Sasa uongo. Alafu acha dharau, mimi naongea na wewe ujue. Mimi mambo ya kiboya si ya mind, acha dharau unapoongea na mimi.
hivi unaibu watu tena wanakuangalia.
Wewe watu kitu gani bwana? Mimi kuna mtu namwandafia hapo unapofikiria mimi kuna mtu namwandafia? Mimi mwenyewe chizi na wewe unanijua, sio mgeni wako. Mimi nishaweuka kitambo sana, naelewa vizuri. Eh? Ushanisahau? Mimi sipendagi kuongea ongea sana. Alafu mimi makuzi makuzi si mind unajua.
Mimi naondoka.
Oya, oya, unaondoka vipi? Alafu unajua umeelewa? Alafu mimi sipendagi kuongea sana unajua. Mimi mambo ya kuongea sana siyawezi. Ningekwambia kitu naomba unielewe unajua.
Bwana mimi naondoka nyumbani.
Unaondoka vipi sasa? Mimi naongea nawe kwa michizi ya? Naongea hapa.
Wewe, mimi nimeagizwa na wazazi wangu. Nisiende kisa wewe.
Sasa wazazi wako kitu gani? Mimi mbona na wazazi nyumbani uko hapo tu nawasikiliza. Afu sikiza basi leo umeelewa? Wewe, mimi mambo ya kiboya boya si mind unajua. Afu mwenyewe unanielewa, sikiza basi. Unajua nini? Mambo ya kijinga mimi si ya mind.
Huko unataka nini?
Nataka nini unajua unachotaka? Oya.
Bwana mimi sitaki.
Utaki nini sasa? Maana yake ungekuwa utaki atokea usingekuja mtaani.
Bwana niache niende nyumbani.
Oya, tulia basi.
Lakini nataka nini? Unaona?
Nataka nini unajua unachokitaka? Wewe jana unafanyisha usafi nyumbani afu utokei maana yake nini? Eh? Afu naongea unanijibu jibu eh? Maana yake nini sasa? Nakuumiza nini? Sasa unataka ungenielewa mapema tu yangetokea. Ondoke nyumbani. Kwani. Oya.
Hodari kwa kupendeza, msafi wa mavazi mnamjua eh. Kipenzi cha walimbwende wanamwita asali mnamjua eh. Zee la mishangazi, chizi la mapenzi mnamjua eh. Muda wote anashinda gym, yani hapendi kazi mnamjua eh. Anapenda sana ngono wala gopi maradhi.
Wow. Hapa ndo home. Karibu kae. Kwani
Naishi mbali.
sasa hapa pana umbali gani na hapo jimu tu, mbona watu kadhaa tu.
Huku mbali. Sasa kwani umeamua kuja kujificha huko?
Sema wewe sio tu mtu wa mazoezi mazoezi. Ndio maana unaona mbali, lakini kwa sisi watu wa mazoezi mazoezi, hapa tunapachukulia hizi tu mbona.
Sasa huku wewe unataka kusema huku unaweza kufundisha na kwetu Tegeta kule.
Sasa hapo Mtegeta pana umbali gani? Okay. Njoo kae hapa sasa.
Hapana,
Umeona sasa mambo yako? Hata kuna mazoezi hivyo unakuwa na kaubishi ubishi. Wewe njoo kae hapa bana.
wewe tena sasa
Ujue sasa hivi naanza kukuona kuna mabadiliko. Hebu nipe mguu wako. Umeona sasa nyama hizi sasa hivi zimeshaanza kujivuta, zinakuja paka huko. Umeona? Umeona unapokuja kubadilika sasa.
Master. Yaani mazoezi tu kuanza jana, leo ndo hizo nyama zijitengeneze.
Sasa unashangaa jana, hata kama ingekuwa leo, hata ingekuwa leo, mimi ndio trainer, naelewa kwamba bodi ya mtu inajitengeneza kwa muda gani na kwa vipi. Kwa hiyo bodi yako inajitengeneza, si unaona sasa hivi nyama zinakuja sasa hivi zinajaa kwenye kiuno. Sasa ndo hapa naona. Umeona sasa? Kwa hiyo mimi naamini ukizingatia mazoezi na ukinipa ndani ya wiki zangu moja, siku zangu 5, naamini nitakutengeneza yeye mpaka ukienda mtaani kwenu utakuwa bomba sana.
Mimi najua tu nipo vile vile. Wewe unaipambia tu kazi yako.
Poa. Kila mmoja na macho yake. Huenda binafsi unavyoona yeye na mimi tofauti. Okay, unatumia kinywaji gani?
Mimi nipe tu glasi ya wine.
Come on.
Hivi kwa nini hutaki kunielewa lakini? Eh? Hapo mimi ndo unaponichosha. Na hutaki kunielewa kila siku. Nimekwambia usitumie vinywaji vipombe kali. Kwa nini unataka utumie pombe kali? Nimekwambia wewe unataka utumie maji kwa wingi, matunda, chakula ambayo yatakufanya wewe kutengeneza mazoezi unayoyafanya kutengeneza bodi ambayo yatakupelekea wewe kuweza kuweka sawa bodi yako. Yanahitaji hivyo vitu ambavyo ninavyokuambia mimi. Na mimi nikiwa kama trainer wako, inabidi wewe uzingatie ninachokuambia. Achana na pombe bwana.
Basi nipe tu glasi ya maji, sasa nitafanyeje? Ndio ushasema sasa.
Haijalishi kwanza mvua inanyesha, haijalishi hali ya hewa ipo vipi, japo ndo hali ya hewa leo kana baridi baridi. Lakini wewe unatakiwa unywe maji kwa wingi, matunda matunda.
Sema huko kuna mvua.
Kawaida tumebarikiwa mvua kama unavyoona.
Na una ila huko tatizo kijijini, miti miti kibao.
Sasa kungekuwa kijijini kungekuwa na mjengo mkali kama huu. Sema ndo kwa sababu huko tumepapenda pako shamba ni nyumba moja moja.
Na kweli huku na kwenu kuna mvua.
Kwa nini kuleta nini sasa?
Lete tu maji hayo, sasa nitafanyeje? Niletee tu maji tu tunywe.
Na sio kufanyeje, wewe unatakiwa unywe maji mengi, haijalishi kumenyesha mvua au hakuna mvua. Mazoezi unayofanya haya hayafanyi hivyo, tunywe maji. Umechelewa. Sasa hivi ujue ninachotaka kukifanya sasa hivi, mazoezi tuhamishie nyumbani hapo namna gani vipi, si unaona? Ili mradi niweze kukava mwili wako uweze kuwa sawa. Yaani kama unaitaka shape, yani ile shape uweze kuitengeneza kwa mfumo huo, yani ndani ya wiki tu ushapata shape. Yaani unataka uwe kwanza mzuri. Sasa unatakiwa na uwe na shape, yani ili wavute watoto wa kiume.
Master. Nyumbani tena? Yaani mazoezi kutoka gym mpaka nyumbani.
Unajua mazoezi ya kutengeneza shape, kutengeneza body, yani yanapenda utulivu na amani. Sio kelele kelele nyingi. Kama kutakuwa na kelele basi za sisi wawili tu hapa.
Master.
Ila mimi niseme tu unajitahidi. Sikutegemea kama zile dakika nilizokupa pale za mazoezi uzifanye, ungezifanya ukamaliza kwa awamu ya kwanza. Umeniburudisha kikweli.
Unajua kwa nini? Yaani nafanya yote hayo kwa ajili na uhitaji sana wa shape sana.
Ah, sawa.
Naona kichwa kizito. Kichwa kizito nakisikia.
Kichwa kizito. Sitaki kuniambia mazoezi uliyofanya hayo ya dakika kadhaa tu ya kufanya wewe upate uchovu.
Au usingizi.
Huenda utakuwa usingizi.
Kichwa kizito si nikaangusha.
Una shida gani kwani? Unaona tena? Wewe. Rozati. Rozati. Uko sawa? Ah, tayari huyo. Kashanasa mtoto huyo. Nurati. Wajuzi. Kinawaka.
Dawa zangu sasa naona zinafanya kazi. Tayari. Hapa ni mwake mwake. Mtoto mzuri huyu. Nurati.
Wananiita Mtanganyika asili.
Mama, mbona unanikanyaga?
Mama, mbona unanikanyaga? Ina maana hujaniona. Mara ya mwisho muita mama lini? Eh? Wewe unaona unaanza kuwa na mimi mama yako? Si uende makaburini uko alikolala mama yako kaisikia sauti. Tena nakwambia kuanzia leo. Koma. Tena ukome kama ulivyonyonya ziwa la mama yako mara ya mwisho. Mwangalia alivyo. Si uende kukomaa kama boga la mwakani. Mashavu amekushuka kama unapuliza moto. Kazi kubandika mikope tu kujifanya msichana. Kumbe zee limezeeka. Mwangalia alivyo. Unamshawishi mwanangu akuoa, unaolewa na mwanangu umekaa hapa jitu lenyewe zee. Hivi unachokitafuta kwa mwanangu ni kitu gani? Umekuja kuishi na mwanangu ili unibemendee mtoto eh? Hivi ujana wako umeulia huko, uzee unauleta hapa. Unataka mwanangu akae eda?
Mama, lakini mwanao amenipenda mwenyewe.
Tena ishia hapo hapo. Hivi niongee na wewe mara ngapi? Nikwambie mara ngapi kwamba sikupendi na sikutaki na sikuhitaji na sihitaji kuwa na mkamwana kama wewe zee.
Mama, usioni kwamba kwetu kuna dhiki. Mateso yote unanipatia. Jamani, nimechoka mamangu, ongea na mwanao anipe tatangu niondoke. Nimechoka kunyanyasika.
Hicho ndio ulikuwa umechelewa, ndio ulichokisahau. Usije ukajidanganya kama utaendelea kuishi na mwanangu. Hautaishi naye ng'o.
Mungu, nimekosea nini mimi? Mama, jaribu umenipatia. Nimeshashindwa, siwezi.
Nurati. Mbona hamki? Kufa? Hamki. Nurati. Nurati. Vipi kazima? Kafa. Sawa. We Nurati. Nurati. Sasa hivi ishakuwa kesi. Hii sasa ishakuwa too much. Mbona hamki huyu? Afu ile dawa huenda sijui imemzidia, sijui imekuwaje yani. Kwaona ile dawa inataka kuniambia kwa huyu imekuwa ina nguvu sana ama? We Nurati. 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 Huyu vipi? Kafa huyu. Toka nimtoe nje kule nimlete ndani nimbake.
Yaani ina maana hata kuamka asiamke. Hiyo haiwezi kuwa sawa. Au amekufa huyo? Sijikuwa amekufa huyo. Wewe Nurati. Wewe bana, hebu amka bana, usije ukaweka kambi hapa bana. Wewe. Unajifanyisha. Wewe. Hivi kushandua shandua kote huko asiamke? Shenyento kote asiamke? Hapo kuna kitu. Sasa mimi ndo nimefanya nini sasa? Si ningemwambia tu ingekuwa sawa. Ningekubali mwenyewe. Sasa hiyo akifa isi itakuwaje sijui hapa. Tasemaje mimi jamani? Sijui hata nimefuata nini jamani? Kwa huyu mwanamke huyu. Sasa matatizo yananikuta tena. Mwenyezi Mungu nisaidie mimi jamani. Nisaidie mimi jamani Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nimehangaikia nini kwa huyu jamani? Mwanamke yenyewe hamna, hana lolote, si chochote, kapoa poa tu baridi. Yaani bora hata wanawake zangu wale mademu kibao nao, lakini nimekuja kwa huyu rafiki yangu yani ovyo ovyo tu. Sasa ingekuwa nabaki hata na yule mwanafunzi wangu yule, singeenjoy mimi jamani. Kwa sipajui. Namtoaje? Ndiye mwenyewe yupo yupo tu. Haeleweki. Hata maajabu yenyewe hana. Sasa nimemwekea dawa lakini hata yani haeleweki, kalala tu kama gogo yani. Wengine wanawatiaga dawa lakini unashangaa na mwingine anazungusha kiuno. Yaani yeye yupo yupo tu. Afu ndio iko ile anipeleke jela mimi. Sijui nimefuata nini jamani. Mademu nao wazuri jamani, kama yule wa kusoma yule. Mbona yule yuko vizuri tu, mimi nahangaika na wewe wa nini huyu? Sasa jela hii. Wewe Nurati au kajifanyisha huyu anataka amie humu. Sijakaa kajifanyisha huyu. Mbona amke huyu? Hivi ile dawa ina maana yake ina nguvu sana kwa huyu ama? Mbona sio kuamka huyu? Hivi kwa ile spidi yote niliyoionyesha kwake huyu hata kushtuka sishtuke. Yaani kushandua kote kule, yani huyu, yani kumshenyenta kote kule, yani asiamke hata kuamka. Hamna, kuna kitu. Sio kweli hapa. Pilika pilika zote nimemtoa sebleni, nimemleta huku ndani, nimembaka asiamke. Hapa kuna namna. Hii sio swala la kukaa hapa. Hapa kuna namna hapa. Hapa kuna namna. Huyu ndio kusema tu. Sasa hapana. Si watakuja watu. Nguo zangu. Wewe Nurati? Nurati? Hamna.
Wananiita Mtanganyika asili, hodari kwa kupendeza, msafi wa mavazi, mnamjua eh? Kipenzi cha walimbwende wanamwita asali, mnamjua eh? Zee la mishangazi, chizi la mapenzi, mnamjua eh? Muda wote anashinda gym, yani hapendi kazi, mnamjua eh?
Anapenda sana ngono wala gopi maradhi, abagui wanafunzi mi mama mishangazi, atembea na keza watu tena penda matanuzi, anapenda kulelewa yani zela mselele, kila mtaa akipita anang'ata na puliza, wanamwita paka shume mitana anajulikana, anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, chechechele. Oya we, machepere.